Na tunajua vizuri ya kwamba hiyo mada mimi wakati nikiangalia sana katika nchi mbalimbali, si hizi za East Africa peke yake, hata ukienda nje ya Afrika utakuta ya kwamba watu wamefanya bidii kwenye kuendesha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini shida ambayo inatukumba sote ni mgawanyiko. Ndio utakuta kuwa maduati wengi wamegawanyika, si maduati peke yake, na nyie wafasi tena nyie mnachangia kiasi kikubwa mno kuwagawanya maduati wenu, sababu ya kuwaletea udaku, maneno mabaya, yani kutenganisha baina ya maduati, badala ya kuwaacha wakae vizuri, wawafanyie kazi nzuri, waelimishe dini yenu, shetani anawachezea nyie, mnakuja nuwaletea maneno ambayo ni ya kuwafanya wagawanyike, wawe na mfarakano fulani. Hali ya hivyo wanakosa kuwafundisha dini yetu. Na tunajua ya kwamba ukiangalia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alipotuumba alituumba kwa ajili ya kumwabudu, na katika kutekeleza hilo jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuwe kitu kimoja. Ndiye akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanafafanua kamba lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao wakasema ndiyo Uislamu, baadhi yao wakasema ni la ilaha illa Allah, na yote ni moja. Yani shikamaneni kwa neno la la ilaha illa Allah, shikamaneni kwa Uislamu, kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, wala msigawanyike, sababu kugawanyika kwenu kutawaletea shida, hamtaweza kutekeleza jukumu letu la kuja hapa duniani madama mmegawanyika. Ndio utakuta kwamba ndilo jambo limetukumba. Utakuta kwamba ulimwengu mzima kitu ambako kinatusumbua ni mgawanyiko. Watu wamegawanyika, maduati wamegawanyika, wanatukanana, wanaradiana. Tena kuradi imefika hapa Tanzania, imezidi kwenda kwa mtandao uone, fulani ana mradi fulani, fulani ana mradi fulani, fulani ana mradi fulani. Watu wamedidimia kwenye ushirikina, nyinyi mnaradiana. Sababu gani? Maneno yanatoka huko yanakuja huko, maneno yanatoka huko yanakwenda huko. Sheikh amesema juu yako hivi na hivi, Sheikh fulani amekuzungumzia hivi na hivi. Yani ikawa hatutasoma swala, hatutasoma akida yetu, sababu nyie mmekuwa fitna kuwachochea maduati wenu wakawa wanaradiana badala ya kuwaelimisha yale ambayo yatawasaidia. Lakini jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe kitu kimoja, tusigawanyike, tukiwa tutakitekeleza ili jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hatuwezi kuabudu wakati hatujui namna ya kumwabudu na hatumjui yule ambaye tuko supposed kumwabudu. Lazima tumjue, ni lazima tujue namna ya kumwabudu. Hiyo yote ni kazi ya mashehe wenu ambayo mnawachochea na mnatia fitina baina yao, wanakuwa wenye kugawanika na kuradiana kila wakati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, waqtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msigawanyike. Pia akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ilipokewa na ilizungumzwa na Abu Huraira, ilipokewa na Imam Bukhari, nasema inna Allaha yarda lakum thalatha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaridhieni kwa vitu vitatu. Anawaridhieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu vitatu. Angalia, alianza na jambo ambalo ni muhimu zaidi, ambalo lilikuwa sababu ya kuja kwetu hapa duniani. Akasema yarda lakum an ta'buduhu, yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Anawardhieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mnamwabudu wala msimshirikishe na chochote. Katika kutekeleza hilo jukumu akaleta pointi ya pili, akasema wa antatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na anawatakieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shikamaneni kwa kamba la Mwenyezi Mungu wala msigawanyike. Kwa hivyo tujue ndugu zangu wafuasi na mashehe ya kwamba kushikamana kwa kamba la Mwenyezi Mungu, kuwa na mshikamano, kuwa kitu kimoja ni jambo ambalo anatutakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliwekee mkwazo mno. Wewe wakati unagawanyika na mwenzako, ama wewe mufasi wakati unamchochea shekhe aende kwanza ugomvi na shekhe mwenzake, ni lazima ujue ni kitu gani ambacho unataka kuleta, unasababisha kwenye umma wa Kiislamu. Maana unaleta jambo ambalo ni baya mno, jambo ambalo litawakataza watu kusoma dini yao, kutekeleza lengo la kuja kwao hapa duniani, sababu wewe ndio sababu ya kuja kuchochea maneno baina ya mashehe, mwishowe wawe hawana time ya kuwasomesha. Kila mtu anafanya bu'uth kwa kumuradi fulani, kwa kumuradi mwenzake, kwa kumjibu fulani, wakati wangekuwa tayari kuwafundisha mjue dini yenu, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka Allahu Jalla Jalalu. Ndio mnaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha mzee wetu Sheikh Ibn Uthaymeen alisema wakati anawatuma masahaba wake wawili waende wafanye dawa ya Mwenyezi Mungu, wafanye dawa yake sehemu za Yaman, alimtuma Muadh bin Jabal na Aba Musa al-Ash'ari. Akamtuma Muadh bin Jabal sehemu za Sanaa bila alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, wama haulaha, na Aba Musa al-Ash'ari akatuma sehemu za Aden, wama haulaha. Lakini wakati walienda kufanya hiyo dawa, aliwaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia bashira wala tunafira, wayassira wala tuassira, wajtamaa wala tafraqa. Akawaambia mnaenda kufanya dawa, lakini muwabashirie watu, watu muwalete pamoja, wala msiwafanye nini? Msiwafarakanishe, yani msiwafanye wawe ni vikundi vikundi, na muwawekee wepesi, msiwafanyie dini kuwa ni ngumu. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu zaidi, akawaambia wajtamaa wala taftarqa, na muwe kitu kimoja wala msigawanyike. Kwa hivyo maduat pahali popote wapo wanafaa wawe kitu kimoja, wasijigawanye. Alisema Sheikh wetu Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, subhanallah, duatul batil, maduati wa batil au makhurafi ambayo mnawaona, yafrahun, wanafurahia sana wakiona duati la haki mutafarriqin, wakiona kwamba maduati wa ukweli, maduati wa haki wao wako vikundi vikundi, wanasema angalieni, wao ni maduati ambao wanajidai kwamba ni maduati wa haki, lakini wamegawanyika na sisi tuko pamoja. Na hali hiyo naiona leo, utawakuta wao wako pamoja, nyinyi mashehe wenu mnawagawanya, wanakuwa vikundi vikundi. Badala ya kuwaacha wawe kitu kimoja, wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotakavyo, ndio tupate kufaulu sote hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo nasema kwamba tuchunge maneno yetu, tuchunge ndimi zetu, especially kuhusu kuwagawanya maduati wetu na maduati nao wenyewe, na sisi tujichunge, tujue ya kwamba ni lazima tuangalie asbabu zile ambazo zinaleta mfarikiano baina yetu na wenzetu, na kuwa wenye kusubiri, sababu watu ambao wamezaliwa sehemu mbalimbali katika familia mbalimbali, wakawa wamelelewa au wamesomeshwa katika vyuo mbalimbali, wako na malezi tofauti. Tukiunganishwa tukawa tunafanya dawa pamoja, huwezi sema kwamba kila kitu tutakubaliana, lakini ni lazima tuwe na adabu al-khilaf.
Adabu za kuwa tumekhtalifiana, yani tukhtalifiane vizuri tukiwa kuna khilafati baina yetu, na hilo ni jambo muhimu mno. Ngamba baganda bange, oluvannyuma lw'okumutendereza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okusaba ebyengera n'emirembe bijje gy'ali Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda n'atuteeka ku nsi olw'ensonga enkulu y'okumusinza. Allah bw'atutonda olw'ensonga ey'okumusinza, yayagala tubeere ekintu kimu okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo. Era n'atugamba mu Qur'ane, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, abange mwegatte mwekwate ku muguwa gwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenna temwawukananga. Abamanyi b'obusiraamu bannyonnyola omuguwa gwa Allah, abamu bavunulamu ekigambo kya la ilaha illallah, abalala ne bagamba nti bwe busiraamu. Kyonna kituwa amakulu amalungi, byonna bituwa amakulu amalungi. Nti mu kubeera nga tutuukiriza ekyatuleeta ku nsi, tusaanidde okubeera nga tubeera ekintu kimu. Bategeeza ne mbagamba nti ebiseera ebisinga obungi obuzibu bwe tubufunira be bammwe abagoberezi bwe mutandika okubeera nga muteekawo fitina wakati wammwe ne basheekhe bammwe, abasomesa bammwe. Ne bukeera enkya nga basheekhe baawukanye, mu kifo ky'okubeera nti babasomesa, bava ku nsonga y'okubasomesa ne batandika okubeera nga buli omu apulaningira munne. N'omutunuulira sheekhe n'agenda mu library ye, ali mu bitabo, tanoonyaayo ajja asomesa abantu babeere nga baganyulwa. Nedda, anoonya ngeri ki gye nnaayanukula sheekhe gundi, ngeri ki gye nnaayanukula sheekhe gundi. Naye nga ebiseera ebisinga obungi bw'omugoberezi gw'otaddewo fitina eyo. N'olwekyo bw'obanga tonnaba kutandika fitina, kutwala bigambo kubijja wano kubitwalira ono, sooka otunuulire ki ky'oyonoona, sooka otunuulire ki ky'oyonoona, kubanga manya oteekawo obutakkaanya wakati w'abamasheekhe abali supposed okubeera nti bakusomesa. Mu kifo ky'okukusomesa bagenda kutunuulira bintu birala. N'olwekyo tutegeere nti olwaleero bw'otunuulira ensi yonna, abantu bakoze kaweefube mu kusomesa obusiraamu, walillahi alhamdu. Naye obuzibu bwe tulina zenjawukana wakati w'abadduaati, naye nga tewali asinga zikumamu muliro okuggyako mmwe abagoberezi. Bwe bukeera enkya ne mutandika okuteekawo fitina wakati wammwe ne bamasheekhe bammwe. Obusiraamu bwatwagala tubeere ekintu kimu. Era Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe yatugamba mu aya gye mbagambye, era n'atugamba owekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu hadithi emu n'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala abaagala nnyo mu bintu bisatu, n'abakyawa mu bintu bisatu. Ebintu by'abaagazisa, abaagala okubeera nga mumusinza, mu kumusinza omwo nga tumwawula obutamugattako kintu kirala kyonna. N'agamba n'okubeera nga tweyunga ku muguwa gwa Allah ffenna, twewala enjawukana. Allah waffe ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala akyagala kubeera nga ffenna tweyunga ku muguwa gwa Allah, tuleke kwawukana. Kati gwe tegeera ky'obeera oteekawo, singa oteekawo enjawukana. Neddaai yennyini yeegendereze, neddaai yennyini yeegendereze, amanye ky'ateekawo singa abeera nga aleese enjawukana wakati we ne banne. Mutunuulire ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam bwe yali ng'atuma basahaba be aba Musa al-Ashari ne Muadh bun Jabal, yabatuma e Yemen bagende bakole eddaawa. Naye nabo yabalaamira ebintu ebyo, yabagamba mugende abantu mubakumeekume bukumiikumi, naye temubaawulayawula, ate mubanguyize, temubateekerawo obugumu. Ddiini kugifuula nzito, ddiini yaffe ey'obusiraamu si nzito. Kyonna Allah kye yatulaalikako tusobola bulungi okukikola. Naye yabagamba ensonga enkulu, yabagamba nti wajtamaa wala taftariqa, abange mubeere ekintu kimu, temweyawulayawula. Kuba bwe mwagala okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo obw'okukola ddaawa, muteekwa kubeera kintu kimu. Lwe mwawukana tewali kubuusabuusa, temugenda kusobola kubeera nga mutuukiriza. Ikhwani, wakati unakuwa ni mdogo, lakini nataka tuangalie Tupitie kidogo vitu ambavyo vinasababisha tofauti baina yetu, mfarikiano baina yetu. Maulama wa Kiislamu walitaja mambo mengi sana, na wewe ukiangalia katika wake, katika hali tunaishi nayo, utajua baadhi ya mambo unaona yenyewe ambayo waliyataja maulama. Ni kama subhanallah, ukiwaangalia shekhe wetu alikuwa anatufundisha, mimi kuna mambo nashangaa ni kama ako nasi sasa hivi Sheikh Ibn Uthaymeen, katika yale yenyewe ambayo alikuwa anatuambia kila wakati, leo naiona na macho kwamba kitu fulani kinaleta mfarikiano, kitu fulani kinasababisha watu kugawanyika. Leo ndiyo hali tunaishi nayo. Asema jambo la kwanza ndio nimewatajia, adamu i'tisam bilqur'ani was sunnah ala fahm wa manhaj salaf salih. Watu kuacha kushikamana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna kulingana na walivyofahamu masalafu wa umma huu. Jambo ambalo limetukumba sana ni kuwa watu leo ukiwaangalia, subhanallah, kila mtu anataka aelewe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotaka yeye. Ndio jambo ambalo linatuletea kugawanyika. Fulani wanaelewa hivi na wengine wanaelewa hivi, utakuta vikundi vikundi. Utakuta leo wamekuja watu yani wanajiita vile anasema Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzani kwamba wao wanajiita wasalafu, lakini si wasalafu ambao tunawajua. Ukiangalia mwenendo wao hakika imma ni khawarij ama ni Na hakika haya yote tumeyaona. Tumeyaona. Dunia itakuja biidhnillahi taala, lakini tuwe tunakusudia kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kutafuta dunia. Mtu akiwa na ikhlasi, ndugu zangu, ni lazima aangalie wenzako, wawekee itidhari fulani, udhuri fulani. Mwenzako ameanguka katika, ameteleza, si lazima atukanwe, si lazima yani kumrekebisha ewe ni ugomvi. Mumekhtalifiana kwenye jambo fulani, nyinyi maduati. Mimi nawaambiaga kila wakati watu, kaambia jameni, mimi nikikhtalifiana na wewe, kwani ni lazima tutukanane? Mimi nichukue microphone kwenye msikiti fulani nianze kuzungumzia wewe, na wewe uende msikiti fulani unizungumzie. Kwa nini kila mtu afanye kazi yake? Kila mtu nyamaza, mwenzako mwache. Ameteleza, ameteleza, chukua njia nzuri ya kumrekebisha. Mzee wetu alituambia Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, kad yarfudhu al-insanu al-haqq laysa annahu la yuhibbu al-haqq walakin bayantahu bitariqa ghairu munasib lah. Mtu anaweza akataa ukweli wako, si kuwa hataki ukweli, lakini wewe ukweli umeleta kwa njia ambayo imfai, ndiye akakujibisha kwa kila ambacho hotataka. Kwa hivyo ikiwa ikhlasi yako ni nzuri, Ibrahimu ameteleza, kwa nini usije kwangu kwa njia ambayo ni nzuri? Zungumza na mimi vizuri, nirekebishe vizuri, na mimi nitakujibisha kila ambacho kitakufaa. Ama ukija vibaya, shetani ni aduu mubin. Inaweza kuwa haki ni yako, wewe ndio kuna haki, lakini kakujibisha kwa jambo ambalo utachukia. Sababu shetani anakuambia at least mwambie hivi, kwa nini anakuletea upumbavu wake? Na yeye ndiye ako na ukweli. Kwa hivyo ndugu zangu, muona ndugu yetu, mimi nimwambia dakika 80 hata 30 hazijafika, niambia amemaliza, niongeze 10 inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, ni lazima tujue ya kwamba ikhlas ni kitu kikubwa mno, ni kitu muhimu mno katika kufanya hii dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen alisema aktharu ma yufsidu ad-da'wa huwa adamu al-ikhlas au adamu al-ilm. Vitu ambavyo vinaharibu sana da'wa ni kukosa ikhlas au kukosa ilmu. Kukosa ikhlas, unatumia usulubu yoyote ambayo unayoitaka, sababu wewe uko na malengo zako. Mimi nawaulizaga watu, Sheikh alikuwa anatuambia kila wakati, sema mfano we ukiona makosa katika madrasa, mimi ni mwenye shule, niko na Mahadi Ibn Uthaymeen, wewe ukija kwangu kaona kwamba ndani ya shule kuna makosa fulani, kwani unaenda unakusanya wanafunzi ukawaeleza haya makosa ambayo umeiona ndani ya shule? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kwamba hii inamaanisha kwamba wewe si mukhlis. Unaenda kwa mdiru wa mahad, unakwenda kwa director, unakaa naye, jameni, mimi naona hivi na hivi na hivi, rekebisheni hapa na hapa. Lakini usiende kwa wanafunzi, hoendi kwa wanafunzi. Kwenda kwa wanafunzi hiyo ni makosa. Umechukua njia na wewe unaiona vizuri kwamba haitafaa, watakujibisha kwa lile ambalo hutapenda. Kwa hivyo chukua njia nzuri, sababu tunatakiwa sote tuwe kitu kimoja, yani tusije tuwa tunakusudia kuwafanya watu wagawanyike wasiwe kitu kimoja. Mbagamba ensonga eyokusatu y'ensonga y'omuntu obutabeera na ikhlas bw'aba akola emirimu gye. So nga ikhlas nsonga nkulu nnyo, olw'ensonga kisinga okola emirimu ng'onoonya kusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala, munno bw'abanga akoze ensobi, lwaki tokozesa kkubo ddungi n'osobola okubeera nti omunnyonnyola ensobi ye? Buli lw'ononnyonnyola ensobi yange ng'okozesa ekkubo eritali ddungi, nnyinza okwanukula ky'otajja kusobola, nnyinza okwanukula ky'otajja kwagala. So singa okozesa ekkubo eddungi, tewali kubuusabuusa, ojja kusobola okunnyinnyonnyola biidhinillahi taala, nkwanukule ekijja okukusanyusa. Sheekhe yatukubira ekifaananyi ekyokulabirako N'atugamba nti mulaba mutya singa omuntu alabye ensobi mu ssomero, abaffe omuntu mukhlisu agenda mu baana abayizi b'essomero n'atandika okunnyonnyola ensobi z'asanze mu ssomero eryo? Nedda, agenda mu ofiisi ya headmaster oba agenda mu ofiisi ya director n'amunnyonnyola n'amugamba nti munnange wano ndabawo ensobi bweti ne bweti ne bweti, mbadde ŋŋamba mwandigirongoosezza bwe muti. Ekyo kye kisingako obulungi. Naye okubeera ng'okozesa usulubu etajja kusobola kubeera nti ekuuma abantu nga bali wamu, ogenda kuleka nga abantu bakoze eki? Obaawudde. Ndugu zangu, tumalize na jambo moja tu. Maulama anaangalia yani namna ya kuwalea watu nyumbani, nayo muiangalie sana. Mimi ni mwalimu mwenye shule, kiwa kwenye compound na mwangalia mtoto, kajua kwamba huyu mtoto kuna ugomvi nyumbani baina ya baba na mama. Ukimuona mtoto kwenye compound, yani ye wakati wote ni kupigana na wenzake, jua kwamba nyumbani ndiyo mambo anayofanya nini, anayaona. Kwa hivyo nyinyi na wake zenu ndani ya nyumba, rekebisheni uhusiano. Msitolee watoto ambayo wakija hata wakiwa watu wazima wameshasoma, ni mashehe kama sisi hapa, unaona ugomvi kwa jambo ambalo hakuna haja ya ugomvi, lakini yeye unamuona mwenzake anataka kugombana na wenzake. Hiyo ni malezi yametokea wapi? Wazungu wanasema charity begins at home. Tabia zinaanzia wapi? Nyumbani. Wewe usiweke ugomvi baina yako na mke wako. Si kila jambo ambalo mumezozana baina yako na mke wako wawe watoto wanajua. Sisi hatujawaona wazee wetu wanagombana, lakini wao hawakuwa na tofauti. Huko ukumbini wanaitwaje? Kwenye bedroom yao, chumbani, wanamaliza mambo yao khalas. Mnakuja nje mnaona watu ni kama hawana ugomvi baina yao. Kwa hivyo na nyinyi someni hilo, msigombane wakati watoto wanawaona. Yani mlete mzozo mingi sana ndani ya familia. Sasa mtulelee watoto ambao ni wa kugombana kila wakati, ni wa kugombana. Hata wakisoma wakaja wakawa ni mashehe, hawana adabu, hawana tabia. Mmoja alituambia huko Kampala, akasema hiyo mambo ya heshima heshima mimi sijui. Mambo ya heshima heshima sijui. Mimi nililelewa katika hizo nani slums. Ndiye alilelewa kwenye slums. Ye kutukana si kitu. Ndio mimi nilikuwa nawaambiaga, mimi na Sheikh fulani ni kama wale wavutaji wa nani, wale wenye kubeba mizigo kwenye sokoni. Naona hamala hawa. Huyu akuja ukiwa unatembea nakwambia we Haji, toa kanzu zako. We toa. Otherwise itakuwa ni shida. Kwa hivyo nilikuwa nawaambia kwamba huyu Sheikh fulani, mimi akiniambia we Sheikh Ibrahim hivi, namwambia khalas Sheikh. Sasa sitamuweza. Ye anakuambia amelelewa katika kwenye nani hizo slums, tabia hana kabisa. Kwa hivyo tulee watoto ndugu zangu, wasome, malezi yawe ni mazuri. Tukiwalea vizuri watakuja kututolea kutoka mashehe wazuri, si wenye ugomvi, si kila wakati ni kugombana kila wakati. Kwa nini wewe usimsubirie mwenzako? Kwa nini usimwekee itidhari fulani? Maulama wanasema kwamba kila mtu anapokuwa na elimu nyingi, yani anazidisha kuwafanyia wenzake excuses. Pengine ameteleza, pengine hakujua, pengine amesahau. Lakini si kila mwenye anafanya makosa una amekusudia. Nani akakwambia akakusudia? Kwa hivyo inshallah mambo ni mengi ndugu zangu, lakini ndugu yangu anaona sasa wakati wake nimemaliriza. Baganda bange Uganda nti ensonga esembayo nga nkulu nnyo, okulera abaana baffe, okugamba ewaka waffe. Abazungu bagamba nti empisa zitandikira waka. Bwe tubeera mu maka gaffe tugezeeko okulabika nti tetuteekawo nnyo kulwanagana, enjawukana zaffe tuleke zikola ng'abaana baffe bakola ki? Nga balaba. Bwe tunaabeera nga twawukana ne tutandika okulwanagana ng'abaana baffe balaba, era abaana abo bennyini bagenda kulerebwa nga bo balereddwa mu conflicts. Ate wenaabeera abantu abakulu omusiŋŋaana nga sheekhe naye nga ye muntu wa kulwana bulwanyi. Mbagambye Nze ndi musomesa ku ssomero, naye omwana nga taata ne maama balwanagana eka, omulabira ku compound buli kiseera kwagala kukuba banne, buli kiseera ye ayagala kulwana bulwanyi, tewali kuteeseganya. Lwaki? Kubanga ye alaba taata ne maama tebalina kuteeseganya, buli kintu kuba nkukube. Hali embeera eyo kasita mubeera nayo, abaana be mugenda okuleeta komerero ya byonna kugenda kubeera kulwanagana. Ne bw'anaabeera dda'i nga mukulu. Seeka omu yatugamba e Kampala, sijja mubabuulira, yagamba nti ye ebyo ebya hishima hishima tabimanyi, ye yakulira mu mayuuni. Okiraba bulungi? N'olwekyo ye era bwe nali nga mwogerako nze nga ŋŋamba mulabanga omusajja asindika ekigaali mu owino. Bagamba nti oyo nze mulabanga omusajja asindika ekigaali mu owino, bwe mba ntambula mu owino nze nabalumbye mu owino. Nagamba gwe Haji jjawo amakanzu go, nga nvaawo ng'akola ki? Ng'agenda, kubanga bw'onoomwanukula buzibu bwe bugenda okukola ki? Okujja. Kwa hivyo ndugu zangu, nawashukuruni na naomba inshallah msamaha, pengine nimechelewa sana, lakini naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.